Wakati mnaanzisha slogan ya Tabu Ley ni kama masihala vile, lakini saizi kama imeshakuwa ni wimbo kama wa taifa vile. Kwa nini mmeamua kufanya hichi kitu ambacho mnakifanya siku ya leo?
Tunafanya kitu hiki kwa sababu gani? Sisi tunarudia tena Mavala. Inawezekana nyinyi wa Tanzania mtuelewi. Sisi hatuna jambo dogo. Yaani ukiambiwa Yanga Afrika majeuri, yani ni watu wanapenda shughuli, ndio maana yake ndio hiyo. Yaani mtu mdogo tunaweza tukakufanya ukawa mtu mkubwa. Unanielewa? Tabu Ley Kongo atambuliki asisi, lakini sisi tunampeleka mjini. Na leo anaenda kufanya collab na msanii mkubwa katika za Tanzania. Na hilo jimbo litaenda kuzinduliwa kesho Mbagala. Tunamfanya mtu mkubwa sababu na tunamkutanisha na mtu mkubwa. Tabu Ley hamna ambaye kwa anamjua katika nchi hii. So nchi hata Kongo kwa fahamiki. Kongo ukiambia wasanii wakubwa wanajulikana. Tabu Ley hafahamiki. Tunamfanya Tabu Ley aende mjini kwa kupitia Yanga na ataenda mjini. Ndio kazi kubwa ya kufanya Yanga Afrika. Yaani hata kiwa mtu mdogo kama mimi, Yanga anaweza kukupa madaraja ukawa mtu mkubwa zaidi. Sisi Yanga hao tunafanya hivyo kwa ajili ya tarehe 2. Tukisema Tabu Ley juu kwa Waarabu wanashangaa, mzee anapigwa chuma zake. Sisi hao finalist.
Vipi mkipigwa? Mkipigwa
Na nani? Mavala narudia tena, Mavala narudia tena. Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 dakika 11. Nazungumza leo na Mungu ananisikia. Tukifungwa na National mbovu ile, mimi naacha na ushabiki kabisa.
Kabisa. Mwalimu, tunatunza kumbukumbu hizi, unajua teknolojia hii.
Leo sisi nimeonesha hapa ni saa 4 na dakika 11. Tumesema National hii ndio mbovu kuliko National yoyote ambayo imeshawahi kutokea. Tukifungwa National hii naacha na mpira. Kwa sababu haiwezekani Yanga ndio ina kosi bora kuliko National. Yaani kuna kosi bora unafunganya timu mbovu. Ndio maana kesi yetu kubwa tunaambia wananchi, njoni Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa CAF wenyewe wamesema timu ambayo inaongoza mashabiki msimu uliopita mashindano ya CAF, mashabiki ambao wameongoza ni wa Yanga ni 360,000 ambao wameingia Benjamin Mkapa. Ni almost mechi 6 ambao walicheza Yanga katika mashindano makubwa, mashabiki 60,000 walijazana. Hiko ni kigezo kikuu. Ndio maana tukasema kulingana na trend ya mashabiki kuripoti mara kwa mara, tunahitaji washabiki wengi zaidi katika Benjamin Mkapa siku ya nini? Ya tarehe 2. Nakwambia ni siku ya tarehe 2, ni siku ya furaha, ni siku ya kilele cha furaha kwa wananchi. So wananchi tutafurahi na dunia itafurahi. Hata Simba nao watafurahi kwa sababu mbabe wao tumemdunda sisi.
Ubovu wa National uko wapi? Kwa sababu unajua kabisa National ndio club bora barani Afrika, ile kwenye top 5, hata kwenye zile tuzo National yumo. Sasa unaweza kusema kwamba National ni mbovu. Vigezo vipi?
Yaani kwanza yani vigezo ambao mara nyingi tunavitoa, kwanza kuna vigezo vya aina mbili.
Tupe fact hizo kutuambia.
Kuna vigezo vya kisayansi ambao tunasema vya numbers. Alafu na kigezo kingine ambao unaangalia current form, si ndio? Katika vigezo vya namba, narudia tena Mavala, inawezekana msinielewe, lakini Mavala mimi nakuamini ni mwandishi mkubwa sana. Ubongo wako huu hauna takataka, unaweza kaelewa. Kwa mfano nakwambia Mavala, tukubaliane Mavala. Leo tumesema katika timu zote zile ambazo zinagombana tuzo za timu bora ziko 5.
Yes, ziko 5.
Yanga ndio timu ambayo imeshinda katika mechi 12, imeshinda mechi 8 blaza. National ambao unaona ubora wake ameshinda mechi 7, katoa sare 2, kafungwa mechi katoa sare 3, kafungwa mechi 2. National msimu uliopita. Yanga katika mechi 8 katoa sare 2, kafungwa 2. Mavala ndugu yangu, hebu tukubaliane. Mtu ambaye ameshinda mechi 8 na ameshinda mechi 7, nani amekuwa bora?
Jibu nalo mwenyewe.
Hapa tunajadiliana kama taifa. Yaani wote kwa niambie, mtu ambaye ameshinda mechi 8 ameshinda mechi 7, nani ni bora? Kwa aishinda mechi nyingi.
Alishinda mechi nyingi
Hiko ni kigezo cha kwanza. Lakini kigezo cha pili ambao Mavala anatakiwa utumie takwimu zako, angalia katika mashindano msimu huu ambao wameshiriki waheshimiwa, msimu huu mashindano yote yote African Football League, Super Cup pamoja na klabu bingwa, mchakato wako kuingia.
ukijumlisha African Football League.
Nikwambie hizi namba zidanganyi. Amecheza mechi 5, Super Cup 1, klabu bingwa 2, African Football hizi 2. Si ndio? Simba nyumbani na ugenini. Umeona tu, afu baadaye akaenda kukutana na Mamelodi. Ya kwanza kapasuka, ya kwanza no, ya kwanza kapasuka, ya pili akaenda nini kutoa saa. Sasa chukua katika mechi 6 ambazo amecheza. African Football amecheza mechi hizi 4. Klabu bingwa amecheza mechi hizi 4. Unanielewa sijui ndugu yangu? Alafu Super Cup akacheza mechi almost maana karibia mechi 9. Katika mechi 9 ndugu yako ambao unamhusudu wewe kafungwa mechi 2. Unanielewa sijui? Katika mechi 9 ameshinda mechi 4, ametoa sare 4. Kwa wastani ukiangalia kwa timu ile manake nini? Ni mbovu zaidi kuliko ungani. Kwa sababu sisi tumeshazoea maisha ya National miaka yake yote ni finali brother. Uongo kweli?
National anaingia katika mashindano hivi. Mimi niko nasoma takwimu hapa. National hapa nasoma takwimu zao. National ndani ya miaka 30 hajawahi kuruhusu goli nne, goli nne ndani ya ligi kuu katika mechi 5. Yaani miaka 30 iliyopita hajawahi kufanya hivyo vitu Mavala. Msimu huu katika mechi 6 ndugu yangu za ligi kuu ya kwao, Mavala ameshinda mechi 4, ametoa sare 2. Unaelewa si? Katika ligi ya kwao, wewe mshambuliaji ambao unamuona hatari ni Percy Tau na goli 4. Sisi mshambuliaji hatari ambaye tunasema huyu ni hatari, Max Nzengeli ana goli 7. Hapo tumemwacha namba 10 bora duniani Aziz Ki ana goli 7. Kwa akili ya kawaida huyu ambaye Percy Tau na goli 4 anakutana na Max Nzengeli goli 7. Wewe unaenda sokoni unamsajili nani?
Mwenye goli nyingi.
Mwenye goli nyingi, si ndio? Chukua mechi 6 za Yanga afu chukua mechi 6 za National. Kuna watu wengine wanasema ligi ya Misri labda ni tofauti na ligi ya Bongo, si ndio? Wakakuja kitu kama hicho. Lakini tukamwambia hiko sio kigezo kikuu cha kisayansi kwa sababu sisi tunaamini ligi ya J iko nafasi ya 3, si ndio? National anafungwa na Usma ambaye iko nafasi ya 16 si 10 na ngapi, anafungwa fainali, anatoka ligi ya J nafasi ya ngapi? Nafasi ya 3. Unanielewa sijui? Usma huyo ambaye unamuona bora mpiga National anafungwa na Yanga ambaye anatoka ligi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa sisi duniani kwa sasa tunapima current form. Ukichukua current form kati ya Yanga na National, Yanga the best kuliko National. Ndio maana tukasema National anaenda katika hii mechi ni kama underdog brother. Yaani ukubali ukatae, National anakuja Benjamin Mkapa ni kama underdog. Na wanataka ufahamu Mavala, watu ambao wanajua kutumia uwanja Benjamin Mkapa katika hali za Tanzania tongea funguo ni Yanga. Uongo kweli? Simba hapa hajacheza mechi zake. Ameshindwa, amepata matokeo. Ameshindwa kupata matokeo. Yanga je, ameshindwa kupata matokeo? Amepata matokeo. Lakini nataka ufahamu, sisi tunataka tugeuze pale Benjamin Mkapa kama jehanamu. Yaani mtu akija pale ni lazima hafe.